Na mimi nipende kuendelea kushukuru kwa msaada ambayo wadau wetu wa maendeleo, wadau wa elimu kwenye wilaya yetu ya Chunya wameendelea kujitoa. Na yote hii ni mapenzi mema kwa ajili ya kuona kwamba elimu kwenye wilaya yetu tunaendelea kuboreka kila iitwapo leo. Na kwa janga hili ambalo kwa kweli ni janga ambalo linasikitisha, linahuzunisha, wakati mwingine kwa wale wanaotenda kazi moja kwa moja wanaweza wakadhoofika, wakafikiria mengi, wakaona kama wanahujumiwa, kwa sababu shule ya sekondari Kiwanja inafanya vizuri kitaaluma. Kwa hiyo jambo kama hili linapotokea, mawazo yanakuwa ni mengi kwamba hawa watoto wanafanya tu kwa akili zao ama kuna watu wengine wako nyuma yao. Kwa hiyo tukiwa kama kamati ya usalama, yote haya tunayafahamu na tunayafanyia kazi. Tunaanza adhabu kwa watoto moja kwa moja kwa sababu ndiye aliyetenda, lakini tunaamini katika upelelezi unaofanyika kwa kina tutaendelea kujua chanzo cha tatizo. Basi tunashukuru sana kwa mdau huyu CRDB Bank Chunya Branch. Tunashukuru kwa kuguswa na hili tatizo. Watoto ni wa kwetu wote, mtoto wa mwenzio ni mtoto wako. Kwa tunashukuru kwa kuona kwamba mmetuchangia simenti ambayo itatufanyia kazi kubwa, kazi ambayo sasa hivi naamini mwalimu mkuu utaenda kufanya kazi ukiwa umepumzika, kichwa chako kikiwa kimetulia. Badala ya kwenda kununua simenti 20 20, mmetuletea tani 5. Basi tunashukuru sana na msichoke. Baada ya hili si lazima liwe janga. Tunaamini kama alivyoongea mkurugenzi, vitanda tuna upungufu, lakini vile vile tunatarajia hivi karibuni, siku za usoni, tutapokea madawati kutoka kwenu. Kwa hiyo ninyi ni wadau wazuri wa maendeleo. Kwa hiyo tunasema asante sana, na wengine ambao wataona hili basi ikiwapendeza, tuko tayari kupokea misaada mbalimbali. Tunashukuru sana wadau wote wa maendeleo wilayani Chunya. Tunasema asante kwa kutusaidia katika janga hili la moto hapa shule ya Kiwanja Sekondari.
Ambaye ndio mgeni rasmi ya mapokezi haya ya saruji kutoka kwa wenzetu wa CRDB. Kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuweka wepesi kwa wadau wetu akiwemo CRDB kuja kuchangia ujenzi wa miundombinu iliyoungua moto katika shule ya sekondari hii ya Kiwanja. Niseme tu sio mara yao ya kwanza watu wa CRDB kuwa pamoja na halmashauri katika kuhakikisha miundombinu mbalimbali, mfano Chunya shule ya msingi kulikuwa na ujenzi wa madarasa, walichangia saruji ya kutosha. Pale hospitali pia walichangia saruji na pesa, na leo hii na sehemu zingine pia huwa wanatuambia kwamba tuandike, tumeshaandika tayari kwamba vitanda kwa ajili ya hospitali, lakini leo niseme wameweza kuwasilisha hizi saruji mifuko 100 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba miundombinu ile inakamilika. Lakini kwa taarifa yako ambayo ilitoa juzi, ile mifuko ya saruji tayari ilishakuwa taarifa kwamba imeshatimia kwa kuweza kukamilisha kazi ambayo ipo ya kurudisha yale majengo. Kwa hiyo kikubwa tu niseme tunashukuru sana kwa nafasi hii. Naomba